Mr. Speaker, naomba tu one
Inalipwa.
Onge, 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 onge.
time, eh? Oh, one minute. Haya. Langu jina Kotogo Pesa. One time home and away. Lakini chenye nataka kusema kuhusu hii issue ya Gachagua, mimi nimekula Waluhya wengi sana na sijawahi kula Mkikuyu, na hiyo ni ukweli.
Order, order members.
Wacha niwaambie kitu,
Order, order members.
Mr. Speaker, mimi niko kwa mada.
Order members. Order member. Order members. Order.
Wacha nianze, Mr. Speaker.
Si utulie bro, ni nini?
Sawa. Simu ishalipwa hadi kesho saa 1. Ishalipia hiyo simu.
Order.
Hata ongee ya mwisho.
Si kuna kelele hapa, kama hutaki utoke hapa. Shida yenu ni gani?
Sawa sawa, asante. Asante Mr. Speaker, wacha nianze.
Order, order member. Tafadhali tumia yale matamshi ambayo ya heshima. Tafadhali. Unajua kukulana haiko kwa mada.
Iko, wacha nieleze.
Hapana.
Asaba lazima stupid ucha mukata.
Mr. Speaker, mi nimesema tu kwa heshima na kwa taadhima.
Tumia Kiswahili fasihi.
Mr. Speaker, chenye nimesema ni kwamba tunaoana na Waluhya. Mr. Speaker. Na Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Bwana Swahili ndio anasema venye amekula Waluhya na
Mr. Speaker, siwezi kubali matamshi ya Rigathi Gachagua ya kugonganisha jamii. Sisi kama jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya tumekuwa tukiishi pamoja kama ndugu na dada. Ndio maana nimesema sisi kama jamii ya Wajaluo tunaoana na Waluhya tena kwa urahisi, lakini kupata Wajaluo wanaoana na Wakikuyu ni nadra kama maziwa ya kuku. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, nataka kusema hivi, tafadhali heshima ikue na heshima idumu. Ukiona Wajaluo wakisema two term na wengine kama sisi tunasema one term, baba, usifikirie sisi ni wajinga, ni double chance tunawapigia. Mr. Speaker, ni double chance. Na chenye inafanya Rigathi Gachagua anaongea haya ni kwa sababu Ruto amechukua Profesa Anyang' Nyong'o, wao ndio wanaenda, wao ndio vigwiji wanaenda kuandika Vision 2060. Wajaluo ndio wako na akili safi hii Kenya. So Mr. Speaker, hiyo pia imeanza kufanya Rigathi Gachagua aanze kutapika. Gachagua, acha matapiko tafadhali. You have got a running mouth. You are vomiting too much. Please. Mimi nataka kukuambia usifikirie ya kwamba tukisema one term, hao watu wenye wako kwa two term tunawachukia. Hatuwachukii. In fact, tunasema one term ili wakienda kwa ile meza Ruto aone wale watu wako na escape route, wanaweza rudi kwetu, wapewe chenye wanataka. Bwana, tuko na akili, usituone tuko ni sisi ni wajinga. Sisi sio wajinga, sisi hapa. Na mimi nataka kuhakikisha Wakenya, tunataka kuhakikisha serikali ya 2027 Wajaluo wanaenda kukua wengi zaidi kwa hii serikali yenye inakuja. Siku siwadanganyi. Hao wenye wanasema two term tunawalinda hapa nyuma, msifikirie hatuwataki. Ukiona tunapiga wanga, tunawapiga ili wakaze kamba, wapeleke kitu nono pale kwa meza, na ikifika huku kwa one term itapata sisi pia tuko na wafuasi, tunapiga hiyo meza, wengi wetu wataingizwa na 2027 mtajua mjui, tutaingia kwa idadi ya juu, na hiyo ndio Wakikuyu hawataki. Tunasema one term kwa sababu ni double chance. Baba, ujue hiyo. Nataka kuambia James Aggrey Bob Orengo, party leader de facto.
One minute.
Nataka kumwambia Mheshimiwa Sifuna, mi nataka kuambia hivi, Nataka kuambia hivi, kama Rigathi Gachagua anaona anataka kutugonganisha kwa sababu anaona yeye ndiye ako na numbers kutoka hapa Mount Kenya, nataka tutengeneze Western Alliance.
Umekuja saa hizi.
Western Alliance ni ile yenye inashika Nyanza na Wajaluo, wa Kisii na Waluhya. Alafu tuombe Kalonzo Musyoka akuje ajiunge na sisi. Huyu Rigathi Gachagua abaki peke yake, ndiyo yeye akuje atufuate. Atatufuata apende asipende, ama abaki peke yake na hiyo Mount Kenya, tuone kwenye ataenda. That is the thing. So Rigathi Gachagua, tafadhali, sisi kama jamii ya Wajaluo, hata useme ni nini imefanyika, Raila Amolo Odinga atapewa heshima zake mpaka akiwa kaburini, na hiyo sio tafadhali, na tutakanyagana. Heshima ya Raila lazima itadumu hata akiwa kaburini, na hatutaki ujinga. Uliweka mitego, Raila akaingia mpaka State House. Saa hii achana na sisi, sisi ndio tunajua vile tunapangana na tutakupanga hata wewe pia. Asanteni.